Basi tena kidogo.
Mdogo wangu, mimi sijisikii kabisa kunywa maji.
Dada, basi naomba kidogo. Kunywa basi kidogo, yani kwa niaba yangu mimi nani mdogo wako mimi. Kunywa tena kidogo tena kwa niaba yangu. Naomba lakini.
Basi.
Dada, basi kwa niaba yangu tena naomba dada yangu. Yani kwa niaba yangu mimi si mdogo wako. Si unanipenda mdogo wako? Basi naomba tena unywe kidogo tena dada yangu. Kidogo dada. Sawa.
Mdogo wangu, si unanipenda?
Napenda sana dadangu.
Si unanipenda?
Nakupenda sana dadangu, unajua hili hata
Ujue namba chafu mjinga.
Kwa nini dada unasema hivyo?
Namba mchafu haja hata kuniona.
Kweli dadangu kakosea sana, namba chafu ni mdogo wetu, lakini kakosea sana. Kakosea dadangu kweli.
Namba chafu ananiambia mimi na act.
Dada, basi achana nayo dada. Hapo kwenye upo katika hali ngumu dada, acha kuwaza masuala hayo dadangu, naomba. Siwazi, tutamaliza. Tunaomba usiwaze dada.
Mdogo wangu, baba kacha usia. Mali zote nikupe wewe.
Dada, maana gani kusema hivyo dada, eti mali zote nipe hata wewe si bado upo dada yangu, bado upo dada. Bado upo na mimi dada yangu. Ukisema kwamba mali zote unipe mimi dada, unakosea.
Zipo kwenye begi langu.
Kwenye begi lako? Kati ya yale mabegi matatu ni begi gani ambalo? Dada, basi achana na swali hizo dadangu. Dada. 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 Dadangu. Dadangu kipenzi. Yaani wewe dada yangu ambaye nimebaki na wewe tu. Ile katika familia yetu tuko watatu. Lakini dadangu wewe nakupenda sana. Ifikia hatua dadangu unaniacha dadangu da. Dada mimi niacha peke yangu dada. Halo. Mjomba. Naomba ufike nyumbani sasa hivi mjomba, kama unaweza. Naomba mjomba, usiwe na maswali mengi, fika nyumbani kwanza. Mjomba, unasema una kazi zako, mimi nakwambia ufike nyumbani. Sikia, dada yetu katutoka hapa hapa sasa hivi. Dada yetu yule mgonjwa ambao mmeshindwa hata kumletea hata dawa ametutoka.
Sawa mjomba, fanya haraka, ambia ndugu wengine basi. Fanya angalia majirani hapo, sijui.